Usiku wa manane kimya kimetanda, nyumba zimefungwa, roho zinaganda. Mama analia, mtoto haonekani, kivuli cha dunia kimejaa giza moyoni. Ah, nani alitoa uhai sadaka? Nani aliuza?
Mwamvua! Mwamvua! Amka unionyeshe watoto wangu wako wapi Mwamvua? Mwamvua! Amka! Amka Mwamvua! Mwamvua! Huyu mtoto mimi nimemwokotea porini. Barabara njia kwenda kwenye msitu wa mwana wa Lume.
Kwenye msitu? Msitu wa Lume?
Ndio. Shafiki alivyonihadisia, sina imani kama watoto wangu watakuwa wazima.
Ulienda kufanya nini huko?
Bibi, si tulitekwa.
Mama zako wadogo umewacha wapi?
Wengine wamekufa, wengine wapo hai.
Wapo hai?
Eh? Wengine wamekufa. Ndipo lilipotokea shetani.
Hivi kaka, umemwelewa mganga alichokizungumza?
Ndio. Nakumbuka, ila ametugea mtihani mkubwa sana.
Tunafanyaje? Afu mganga isitoshe anahitaji watoto wadogo wenye miaka 12 kushuka chini. Tunafanyaje tuwapate wale watoto ili tuwatoe kafara?
Nalo neno. Lakini mtihani sana ndugu wangu. Na nikiangalia biashara zetu zinazidi kudidimia chini. Miradi mbalimbali sasa hivi inaanguka. Sitambui tufanyeje. Na mganga ametugea mtihani mkubwa.
Ni kweli. Yaani hata mimi ile kampuni ambayo nilikuwa naitegemea sana, kiukweli imeshuka kiuchumi. Tuko tunategemea kuingiza kwa siku milioni 30, 20, sasa hivi tunaingiza milioni 5, milioni 6.
Nalijua hilo.
Pesa zinapotea kiajabu ajabu yani. Tunafanyaje?
Kwa kweli tumeshuka kwenye kiwango kikubwa sana. Sasa milioni 30 kuja milioni 5. Tumeporomoka sana. Ila alichoongea mganga mimi nimekikubali. Kwa sababu sasa hivi kila kitu kinaenda na pesa mdogo wangu. Kila kitu kinaenda na pesa mdogo wangu. Kwa hiyo kwa sababu pesa tunazo tutafanya hivyo. Hawa watoto sio issue sana wakatusumbua sisi. Tutafanya hivyo.
Fanya hivyo kaka. Yaani hili jambo tusilete utani. Humu ndani tutapoteza mali zetu zote kama utaleta uzembe.
Nalijua hilo. Haina kitu mdogo wangu. So, kwa hiyo ngoja kwanza mimi nikaoge ili niendelee na majukumu mengine.
Nimewaita,
Ndiyo mkuu.
kuna kazi nataka niwape.
Kazi gani mkuu?
Kuna kazi nataka niwape, ila naomba muwe mna siri, muwe mna roho ya kiume, muwe mna koromeo ya simba yenye ujasiri wa kuvumilia kitu, lakini ninavyoamini mnaweza mkaifanya.
Ondoa hofu mkuu. Hilo swala kwetu dogo sana.
Nahitaji watoto, watoto wadogo kuanzia miaka 12 imezidi sana 13 kushuka chini.
Watoto
Au watoto wa kiume au wa kike?
Mimi nataka watoto wawe wa kiume wawe wa kike, na wahitaji, ila iwe siri, nisisikie sehemu yoyote hilo jambo.
Labda niwaambie kitu ambacho nakiona kikifanyika hivyo itakuwa ni vyepesi zaidi. Mimi nilikuwa naona mkawateke wale watoto.
wateka ni swala dogo kwetu.
Ndio.
Sawa. Fox, inabidi tuwape taarifa wenzetu ili tujumuike nao pamoja, kwa sababu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu na imani tukiwa nao kazi yetu itakuwa nyepesi zaidi.
Ni WhatsApp. Ndivyo na mimi nilikuwa nafikiria kihivyo, ili tujumuike wote ili kazi turahisishe.
Sawa sawa. Wewe bosi, ondosha.
Nasisitiza, endapo kama nitasikia hili dili ambalo tulilolipanga limevuja, nitauleta uhasama mkubwa sana, tena ni uadui mkubwa sana kati yenu ninyi na mimi. Na waamini vijana wachapakazi, na waamini na mnaonekana kweli mnaiweza kazi.
Usiku wa manane, kimya kimetanda, nyumba zimefungwa, roho zinaganda. Mama analia, mtoto haonekani. Kivuli cha dunia kimejaa giza moyoni. Ah, nani alitoa uhai sadaka? Nani aliuza damu kwa tamaa? Dhahabu na mali vimefumba macho, lakini laana imejaa kila kona. Kilio cha mtoto hakina hatia, ndoto zake zimekatika
Hamjambo? Yetu mnafanyaje hapo?
Tunacheza.
njia, machozi yanalia bila
Mnacheza? Mchezo gani huo?
Redi.
Nyumbani wapi?
majibu,
Kule.
Huko.
dunia imepoteza
Sasa tuna shida na nyinyi kidogo.